Church.
Habari ya asubuhi kanisa.
We are so happy again today
Tuna furaha tena leo
to come back to the church and minister to you.
kuja tena kwa kanisa ili kuweza kuwahudumia.
We are coming over the corona period,
Wakati huu wa corona inaamini kwamba tunafikia mwisho.
and I'm sure next week we shall come back to the church.
Nina imani ya kwamba juma lijalo tutakuwa tumerudi kanisani.
We have some things that we need to put in place.
Tuna mambo fulani ambayo inafaa tuyatengeneze.
The thermal gun needs to be here.
Kipima joto kinatakikana kuwa kanisani.
The sanitizer and all that needs to be here.
Vifaa vya kuoshea mikono vyote vinatakikana kuwa hapa.
Usimame kidogo hende kudembele mbele.
And also we need to think about the aged people
Pia kuna wale ambao wana umri wa kupita, lazima tuwafikirie.
and the children that are so good to us,
Watoto ambao tuko nao pia wazuri,
and also they are missing to come to the church as per direction.
wao pia tunawakosa ili kwamba wawe kanisani kwa sababu ya kuhudumiwa.
But all this,
Lakini katika hayo yote
we want to thank God for today,
tunataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya leo,
that we can come back and share with you God's word,
ya kwamba tunaweza kuja tena kwenu ili tushirikiane neno la Mungu
and also to bring the promises of God to your houses.
na pia kuleta maagano ya Mungu katika ndani ya nyumba zenu.
Thank you for bearing with us every Sunday. We come to you through the WhatsApp and the YouTube.
Asanteni kwa kutuvumilia katika kila siku ya Jumapili ambayo tulikuwa tunawajia kwenu kupitia kwa mtandao wa WhatsApp na pia kupitia YouTube.
And sometimes you also bring some hard copies in your home.
Pia wakati mwingine tulikuwa tunaandika kwa makaratasi ili kuweza kuleta ule ujumbe katika nyumba zenu.
I thank God for the information team that have taken the burden to put things together.
Nashukuru kwa sababu ya timu ya wanahabari ambayo ilikuwa inachukua ujumbe huu na kuhakikisha kwamba umefika kwenu.
What a good time we had with them in the church, praying and compiling the message together.
Ilikuwa ni wakati mzuri kuwa nao pamoja kanisani na kutayarisha jumbe hizi pamoja.
Oh my, I want to thank each one of you,
Jamani, nataka kushukuru kila mmoja wenu,
even those that have stood with the church this time that was critical,
hata wale ambao waliweza kusimama na kanisa katika wakati huu mgumu.
giving their tithes and offerings to the church.
Walitoa mafungu yao ya kumi na sadaka kwa kanisa.
We want to pray God's blessing to come to you and to your children.
Tunataka kuomba ya kwamba baraka zikaweze kushuka majumbani kwenu na pia kwa watoto wenu.
Please, we welcome you to this morning service. It's a very short time, but we believe that God will bless you.
Tafadhali tunawakaribisha kwa ibada hii. Ni wakati mfupi sana, lakini tunaamini kwamba Mungu atawabariki.
Let's pray.
Tuombe.
Our Heavenly Father, we thank you this morning because you are our God.
Ee Mungu uliye juu mbinguni, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni Mungu wetu.
And Lord, we want to exalt your name and bless your holy name.
Ee Mungu, tunaliinua jina lako na pamoja na utakatifu wako.
Thank you for the opportunity that you have given to us,
Asante kwa wakati ambao umetupatia
that we can bring God's word to your people.
ya kwamba tunaweza kuleta neno lako kwa watu wako.
It is just by your grace.
Ee Mungu, ni kwa neema yako.
And Lord, we are not taking this with granted,
Ee Mungu, hatuchukulie kwamba ni rahisi tu,
but God is the favor you have poured to us.
lakini Mungu ni huruma ambayo umetumiminia.
Oh Lord, we thank you and we worship you.
Ee Mungu, tunakushukuru na tunakuabudu
For the few minutes that we shall have this service,
kwa dakika chache ambazo tutaenda kwa ibada hii.
may you bless us and encourage us.
Mungu katubariki na kututia nguvu.
May you cause us to see the purpose of God.
Bwana ukasababishe kuona vile ambavyo Mungu unatupangia.
Oh Lord, we thank you and we love you.
Ee Mungu, tunakupenda.
We draw nigh to your word now.
Baba, tunalileta neno lako kwako, tuzungumzie,
Talk to us, because we are hungry of your truth and of your goodness.
kwa sababu Mungu tuna kiu ya haki na wema wako.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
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 Amen. God's word today, it is on the topic that says, God is faithful.
Amen. Neno letu la leo ni kichwa cha kwamba Mungu ni mwaminifu.
Oh my, God is faithful.
Mungu ni mwaminifu jamani.
I am so much blessed because God is not man.
Nimebarikiwa sana kwa sababu Mungu si mwanadamu.
He remains to be God forever.
Yeye anabaki kuwa Mungu kila wakati.
And he is faithful.
Na yeye ni mwaminifu.
He had been faithful to Abraham.
Alikuwa mwaminifu kwa Ibrahimu.
He had been faithful to Isaac.
Alikuwa mwaminifu kwa Isaka.
He had been faithful to the children of Israel.
Alikuwa mwaminifu pia kwa wana wa Israeli.
And our God is faithful to us.
Na Mungu wetu pia ni mwaminifu kwetu.
Even this time of Corona,
Hata katika wakati huu ambao tuna COVID-19 corona, yeye bado ametulinda sisi.
He protected us. His hand is upon us.
Mkono wake bado uko nasi.
He has never left us or deserted us.
Yeye hajatuacha wala hajatupungukia.
Our children are safe, kept by the power of God.
Watoto wetu wako salama na nguvu za Mungu zimewafunika.
I want to say to you that God is faithful to you.
Nataka kusema kwamba Mungu ni mwaminifu kwako.
He is faithful to your family.
Yeye ni mwaminifu kwa jamii yako.
He is faithful to your health.
Yeye ni mwaminifu hata kwa afya yako.
He is faithful to your children.
Yeye ni mwaminifu kwa watoto wako.
He is faithful even for your daily bread.
Yeye pia ni mwaminifu kwa riziki unayoipata kila siku.
He is faithful even as you go to Shamba. He takes care of you.
Yeye ni mwaminifu hata ukienda kule shambani, yeye bado anakulinda.
And this is what we are saying to you.
Na hivi ndivyo tunavyosema kwenu ya kwamba Mungu ni mwaminifu.
God is faithful. Amen.
Amen.
I want to read from the book of 1 Corinthians
Nataka kusoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza
and chapter 1 and verse 9.
mlango wa kwanza mstari ule wa 9.
It says this: God is faithful,
Inasema hivi: Mungu ni mwaminifu
by whom we are called,
ambaye mliitwa na yeye
and to the fellowship of his Son.
muingie katika ushirika wa mwanawe.
Amen.
Amen.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
He has called us.
Yeye ametuita.
He has called us from darkness to light.
Ametuita tulipokuwa gizani akatuleta katika nuru.
The time that we were far from him,
Wakati ambapo tulikuwa mbali na yeye,
we were doing all silly things.
tulikuwa tunafanya mambo ya kijinga.
We thought that we are doing good things,
Tulikuwa tunafikiria kwamba tunafanya mambo mazuri,
but we were lost in darkness and in sin.
lakini tulikuwa tumepotea katika giza na dhambi.
But God is faithful.
Lakini Mungu amebaki kuwa mwaminifu.
He is faithful.
Yeye Mungu ni mwaminifu.
And he called us.
Ametuita.
He called us from darkness to light.
Ametuita tulipokuwa gizani akatuleta kwa nuru.
And he has made us to have fellowship with him
Na yeye ametufanya kwamba tuwe na ushirika naye
through his Son, Jesus Christ.
kwa sababu kwa kupitia mwanawe Yesu Kristo.
And this is the song we can sing today,
Na huu ndio wimbo ambao tunaimba leo,
that God is our portion.
ya kwamba Mungu ni sehemu yetu.
He is our portion because he has called us from darkness to light.
Yeye Mungu ni sehemu yetu. Kwa sababu ametuita kutoka kwa giza na akatuleta katika nuru.
And this is the message we bring to you, my brother and my sister.
Na huu ndio ujumbe tunauleta leo kwenu.
Whosoever listen to this message,
Atakayeufuatilia ujumbe huu, Mungu ni mwaminifu kwake.
our God is faithful to you. Amen.
Amen.
He is faithful to you.
Yeye ni mwaminifu kwako.
By day, he takes watch of your life.
Kila siku yeye anakulinda.
By night, he causes protection to your life.
Usiku anasababisha ulinzi kwako.
He causes a hedge around your life.
Yeye anazingira maisha yako.
Amen.
Amen.
And the book of 1 Thessalonians,
Katika Wathesalonike wa kwanza
chapter 5 and verse 24,
mlango wa 5 mstari wa 24 inasema hivi:
it says this: faithful is that that calls you,
uaminifu ni ule umo ambapo umeitwa,
who also will do it.
ambao tena ndio huo unakufanya wewe kutenda.
Oh my God.
Mungu wangu, Mungu ni mwaminifu
God is faithful, and he has called us himself.
na yeye ametuita.
And he will do it. He himself will do it.
Mungu mwenyewe ndiye ambaye atatenda.
He will reveal yourself to you that he is faithful.
Ataweza kujidhihirisha kwenu kwamba yeye ni mwaminifu.
Oh, look at Jonah.
Tazama Yona.
Jonah was turning away from God.
Yona alikuwa anataka kujiepusha na uso wa Mungu.
And he ran away from God to go to, and ran away from Nineveh and to go and hide himself.
Na yeye alikimbia kutoka kule Ninawi ati aende akajifiche.
But God, our Father,
Lakini Mungu Baba ambaye ni mwaminifu,
who is faithful, even the time that Jonah was thrown into the sea,
hata wakati ambao Yona alitupwa baharini,
God caused a big fish to take care of his life.
Mungu alisababisha samaki Ili aweze kuyalinda maisha yake.
Oh my God, God will cause a situation.
Mungu wangu, Mungu atasababisha jambo.
He'll cause a situation to protect you and to take you through.
Atasababisha jambo ili kukulinda na kukufanya uendelee.
And when you pass that hurdle in your life,
Na utakapopitia hali hiyo,
oh, God has carried you through.
Mungu basi amekushindia.
And he has shown his mercies
Na yeye aliweza kuonyesha huruma zake, akaweza kuonyesha uaminifu wake.
and shown his faithfulness. And Jonah here, he was carried by this big ship and taken back to Nineveh.
Na hapa basi Yona, meli ile kubwa bado ilimbeba ikamregesha Ninawi.
And he went back to Nineveh to preach the gospel.
Akarudi Ninawi ili kuweza kupeleka ujumbe wa Mungu.
I see also Daniel.
Namuona pia Danieli.
Daniel was thrown in the pit of the lion's den
Danieli aliweza kutupwa katika shimo la simba
because he refused to obey, to worship the heathen god.
kwa sababu alikataa kuabudu miungu.
And he was thrown into the lion's den.
Alitupwa hapo katika shimo la simba.
But God was faithful.
Lakini Mungu alikuwa mwaminifu.
Oh my God.
E Mungu, Mungu ni mwaminifu.
He is faithful. And he's not just a person who will lie.
Yeye si Mungu, si mwanadamu tu kwamba ati aseme uongo.
Just let's read the book of Titus, chapter 1 and verse 2.
Wacha tusome Tito mlango wa kwanza mstari wa 2.
God is not man that lies.
Mungu si mwanadamu mpaka aseme uongo.
Amen.
Amen.
He is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
And he will never leave us. He'll never forsake us.
Na Mungu hatatuacha kabisa wala kutupungukia.
And he will remain to be our God.
Na Mungu atabaki kuwa Mungu.
He will never lie.
Hawezi kusema uongo.
Amen. He will never lie.
Amen.
Just read for us in Kiswahili.
Mungu hawezi kusema uongo.
In chapter 1 and verse 2.
Tito mlango wa kwanza mstari wa 2.
God, our Father, He will never lie
Mungu baba yetu hawezi kusema urongo kwa sababu yeye ni mwaminifu.
because he is faithful. Oh, blessed Lord, we thank you and we worship you.
Mungu abarikiwe. Tunakushukuru Mungu na tunakuabudu.
And number two, God is faithful even in the times of trials.
Sehemu ya pili, Mungu ni mwaminifu hata unapopitia katika majaribu.
He will never leave you. He will never forsake you.
Yeye hawezi kutuacha wala hawezi kukupungukia.
In 1 Corinthians chapter 10 and verse 13,
Katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 kuanzia mstari wa 13,
God will never leave us in temptation.
Mungu hatatuacha tupitie katika majaribu.
He will walk with us.
Atatembea pamoja nasi.
In the book of Psalms, chapter 103, 103 and verse 14. Psalms, Zaburi.
Katika kitabu cha Zaburi
Chapter 103, verse 14.
mlango wa 103 mstari wa 14, Mungu anatujua.
He knows us. He knows us.
Mungu anatujua.
He knows and he remembers us.
Mungu anatujua pia anatukumbuka, kwa sababu sisi ni mchanga tu.
Because we are dust. This is what the verse says there.
Hivi ndivyo mstari huu unasema.
It says, for he knows our frame, he remembers that we are dust.
Kwa sababu Mungu anatujua na anatujua kwamba sisi tu mavumbi,
And he knows that we are not able by ourselves.
na Mungu anajua kwamba peke yetu hatuwezi.
But God comes into our situation.
Lakini Mungu anarudi katika ile hali tunayopitia.
He heals our bodies.
Anaweza kutupatia uponyaji.
He fights for us.
Anatupigania.
He becomes a shield to us.
Anakuwa ngome kwetu.
And this is the message we have today for the church.
Huu ndio ujumbe ambao tuko nao kwa kanisa,
That God is faithful to each one of us.
kwamba Mungu ni mwaminifu kwa kila mmoja wetu.
He will take us through this time.
Yeye anaweza kutupitisha kila sehemu.
He will never leave us or forsake us.
Hawezi kutuacha wala kutupungukia.
He will fight for us.
Atatupigania.
That brother that you are sick, just know that God is faithful and He's going to heal you.
Wewe ndugu ambaye ni mgonjwa, tafadhali ujue kwamba Mungu ni mwaminifu na ataenda kukuponya.
Perhaps today you are passing trials and sicknesses that are not curable.
Labda leo unapitia majaribu na magonjwa ambayo hayana tiba,
But I want to tell you that Jesus is coming in your way and heal you.
lakini nataka kuambia kwamba Yesu anaingilia katikati na kukupatia uponyaji.
He's going to bring something new in your life.
Mungu atasababisha jambo jipya maishani mwako,
Because he knows that you are a dust.
kwa sababu anajua kwamba wewe ni mavumbi tu.
Amen.
Amen.
And this is the message we have today.
Na huu ndio ujumbe tulionao leo.
Come on, lift up your faith and see the full faithfulness of God.
Tafadhali inua imani yako uone uaminifu wa Mungu kwako.
We want to pray.
Acha tuombe.
Please, may God bless you.
Mungu awabariki.
May God be with you.
Mungu awe pamoja nanyi.
May God walk with us this week.
Mungu aweze kutembea nasi katika juma hili.
Even as we prepare ourselves to come for the next Sunday,
Hata tunapojitayarisha kuja kanisani juma lijalo,
let's prepare our hearts for rejoicing and celebrating for what God has done to us.
tutayarishe mioyo yetu ili kuweza kusherehekea kile ambacho Mungu ametufanyia.
Because this is his faithfulness. He has protected us. He has kept us.
Kwa sababu huo ndio uaminifu wake, ametulinda na akatuhifadhi.
Hallelujah.
Haleluya.
God is good and he is so kind to us.
Mungu ni mwema na yeye ni mwema kwetu zaidi.
Let's pray.
Tuombe.
Our Heavenly Father, we thank you this morning for your word and for your word that has come from your mouth.
E Mungu uliye juu mbinguni, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya neno ambalo limetoka mdomoni mwako.
Oh Lord, we pray as it goes to our hearts and minds,
E Mungu, tunakuomba neno hili linapoingia katika mioyo yetu
may bring a change, oh God, that we may know that God is faithful.
ukasababisha mabadiliko Bwana, tukapate kujua kwamba wewe Mungu ni mwaminifu, kwa sababu wewe ni baba yetu, wewe ndiwe mkombozi wetu, wewe ndiwe imani yetu Mungu.
Because you are our Father, you are our Redeemer, you are our hope, O God. As we look forward for this coming week, prepare our hearts as we come back to the church.
Tunapotazamia juma lijalo, tayarisha mioyo yetu tunapokuja kwako.
Lord Jesus, that we may begin with you.
E Mungu, ya kwamba tuweze kuanza na wewe.
We prayed at the beginning of this year that God, you lead us, O God, and we shall follow you.
Tuliomba tulipokuwa tunaanza mwaka huu ya kwamba Mungu kapate kutuongoza nasi tutakufuata.
So, dear God, may you come and talk to us and encourage us.
Hivyo Mungu ukashuke ukatuzungumzie na kututia nguvu.
Father, we thank you.
E Mungu, tunakushukuru.
Father, we worship you.
Baba, tunakuabudu.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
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 Amen. God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Amen.